Never Left na show hewani. Hello.
Mr. Right.
Yes, kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku, na imani kabisa unatazama kupitia channel namba 161 kama unatazama kupitia antena, lakini 401 kama unatazama kupitia dish. Lakini unaweza ukaifuatilia show popote pale ulipo kupitia simu yako ya mkononi ukipakua ile application ya StarTimes On kupitia App Store pamoja na Play Store, na ukaendelea kuifuatilia show popote pale ulipo nchini.
Popote ulipo.
Nanielewa? Tayari Mr. Right namba 1 ameondoka, na imagine zile nilikuwa nawaza kama zitakuwa ndo yani kama yani Mr. Right wa kwanza anaondoka na bebe, wa pili anaondoka na bebe, wa tatu anaondoka, imekuwa tofauti. Mr. Right namba 1 kaondoka patupo, lakini show lotuachia ni show show. Sema show show.
Show, show.
Show show.
Naam, sasa kabla sijarudia ile show ya Mr. Right number 1 na mwenzake, tumuone Mr. Right number 2 kwanza, alafu tutarudi. Piga makofi mengi kwa ajili ya Mr. Right number 2.
Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Ongeza makofi, ongeza makofi.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya
Yeah.
Oh yeah.
unakosea, kila kitu naona unapatia.
Sogea kwenye nyota pale ya Star Times.
Kuna muda nashindwa kuelewa mapenzi
Asante sana. Naomba geuke ukiangalia warembo. Safi sana. Karibu sana bro kwenye stage ya Mr. Right.
Asante.
Wapo dada zangu 18 hapa. Alitangulia mwamba mmoja, kafanya vitu vingi sana kwenye stage bro. Lakini wakati mwingine
Hey.
Gana una hicho kicheko chako sikitaki.
vile unapokuja, unajua na wao wanakuangalia anasema sio kweli.
Yeah.
So nimependa ulivyoingia, upo calm, umetulia. Sawa eh?
Yeah.
Hemu angalia hapa. Unahisi ni nani ambaye atakufaa kuwa ubavu wako?
Okay.
Yeah. Angalia tu kwa utulivu vizuri tu.
Kuna warembo 18 mbele yako. So angalia yule ambaye atakuvutia, utampenda.
Usilitaje kwa nguvu.
Usitaje jina, shusha kabisa mic.
Yeah.
Ukishamuona nenda kamfuate pale daktari, mnongoneze kwamba ni fulani.
Ah, basi sawa.
Tayari eh?
Yeah.
Ah, kamwambie doctor. Kamwambie doctor.
Siongelee kwenye mic.
Usiongee kwenye mic, sogea kwa daktari.
Nipe mic, nipe mic, nipe mic ushikie. Kamnongoneze doctor. Au bado unaangalia?
Bado hujamaliza kuangalia eh?
Eh? Sawa, yeah, take your time, take your time.
Ah, okay. Pewa, take your time.
Muangalie.
Ala.
Eh, masasi. Sasa. Yes. Yupo kidawa huko. Fresh eh? Njoo mwambie doctor hapo.
Haya, kisiki cha mpingo hicho.
Haya. Njoo simame hapa. Mpigeni makofi Mr. Right number 2. Na malipo ni hapa hapa duniani.
Sisi ni people, tutakutana.
Sisi ni people.
3, 2, 1. Kwani mnateta jambo gani nyinyi? Ah.
Rachel ameingia. Yes.
Yuko vizuri.
Rachel amewasha taa?
Kitendo cha kupata hiyo taa moja tu. Na Mr. Right aliyoyafanya yote, Mr. Right wa kwanza amefanya vitu vyote na hajapata taa hata moja. Kaka, watu wamekuja tu kuzunguka tu hivi hapa mara mbili tatu na amepata taa.
Kapata taa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuseme Mungu asante.
Sio jambo la kumshukuru Mungu, sikiliza. Sio tu jambo la kumshukuru Mungu, taa ni ya nani?
Yeah. Yaani hiyo ndio tatizo linaanzia hapo.
Kisiki nacho pia hivi.
Yeah.
Ukiachana na huyo Golden Girl, kisiki na
Rachel. Hebu naomba niongee na Rachel.
Kwa
Kwanza wakati Mr. Right anasogea hapa, Rachel aliinama. Yaani alikuwa hataki Mr. Right amwangalie usoni. Ilikuwa ni nini? Eh? Hamna nini sasa? Hey, Rachel tena anaona aibu. Rachel huyu huyu.
Ni mkaka mzuri tu, ndio maana nimemwashia taa. Sasa nataka niendelee kumsikiliza huko mbele profile yake.
tufanye mambo meusi ya kuzima taa.
Kwa nini ulikuwa unainama Rachel? Ulikuwa unamwonea aibu?
Mambo meusi ataanzisha yeye, sasa profile si yake, kwani ya kwangu.
Eti haya.
Kwani si hiyo profile si ni ya kwake, kwani ni ya kwangu?
Mchaga huyo nakwambia.
Sawa. Rachel anataka kujua profile ya kwanza Mr. Right, Sembuse na wengine wote ambao wamezima taa akiwepo Venosa. Si ndio eh? Profile ya Mr. Right hii hapa inakwenda hewani na tarudi hapa.
Kwa jina naitwa Omari Abasi Maganga, nina miaka 30. Nimezaliwa Tanga. Nilifanya biashara, nimeajiriwa. Sababu iliyonipelekea kuja hapa ni kwa sababu nipo single. Natafuta mwenza wa kutengeneza naye maisha.
Mimi nikutakie tu kila la heri. Sawa eh?
Asante sana.
Maana hii stage bwana haitabiriki. Unaweza kuja kuona profile kubwa, lakini warembo wanakuambia hii ya nini mie?
Kabisa.
Hii ya nini mie, si ndio eh? So mimi nikutakie kila la heri. Sasa kabla tuja kwenda kuangalia profile yako ya pili ya kwa nini upo single. Sawa. Mimi ningependa kuzungumza na Ashura. Ukimpata mkaka kama huyo, utajihisi mwenye bahati kiasi gani?
Nitajihisi mwenye bahati kubwa sana, lakini sasa nahisi tutapigana barabarani huko.
Kwa nini?
Wakaka wazuri kama hao wanagombaniwa sana na mashangazi.
Mbona mashangazi jamani, imekuwa ghafla sana.
Hii sijaitegemea hii.
Shangazi tu.
Shangazi.
Hii sijaitegemea hii.
Mimi nataka nimsikie Vivian. Vivian toka amefika hapa hajazungumza. Vivian, wewe ni mtu ambaye huwezi kuwasha taa, huwezi kutikisika, huwezi kufanyaje? Shida ni nini?
Siku hizi amekuwa hivyo.
Hamna.
Wewe umevaa pinki, Mr. Right kavaa pinki, hauoni kama mnaendana?
Hajanivutia tu.
Tukaone reaction ya pili jamani. Hizi ngapi?
3,
3.
Hizi Hii.
2.
Bado tumebakia na Rachel. Rachel unanifurahisha.
Haiwezekani. Rachel anaondoka?
Mwali wangu ananifurahisha. Mwali wangu simamia hapo hapo. Na nikwambie tu kwamba mume huyu na uende ukamtunze.
Ala, unampa ushauri tena mama?
Najua ataondoka naye.
Bro.
Yeah bro.
Muonekano wako watu kama kina Ashura wanauzungumzia kwa uzuri.
Very decent
Yeah.
Kwamba unavuta machoni ya wakina mama.
jamani.
Yeah.
Mashangazi. Sawa.
Yeah.
Sasa kwa nini upo single bro? Mpaka sasa hivi upo kwenye stage ya Mr. Right.
Nilikuwa na mahusiano yameharibika kwa sababu mwanamke alikuwa yuko rafu hasa kwenye matumizi ya pesa, matumizi. Kweli mwanamke anahitaji kuvaa, anahitaji kupendeza, anahitaji kula hivyo, lakini kuna mipaka na kuna link na kuna level ambayo mtu ukitaka kufikia malengo, kufika stage fulani, basi unapaswa kuwa mchumi au kuwa mtu ambaye una future baadaye. Lakini mwanamke ambaye nilikuwa naye mimi tulishindwana kwa sababu yuko hivyo, anapenda sana pesa, yani kaeka pesa mbele kuliko future ya baadaye.
Yupo binti kama Rachel ambaye amekuwashia taa. Mwingine anataka kuja kuwasha taa.
Yeah.
Anataka kujua vyakula ambavyo unapendelea wewe.
Mimi napenda ugali.
Okay.
Mimi napenda ugali, matembele, samaki, hivyo ndo vitu vyangu yani. Kwa hiyo mimi sio mpenzi wa vitu vingine zaidi ya hivyo vitu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Mimi nafikiri tuende kwenye reaction za kwenye profile ya pili na tuangalie Rachel kama anabaki na kama anapata mpinzani Rachel, ili hatimaye Mnyamwezi.
Yeah.
Tuone anaondokaje namna hiyo.
Aweze kuondoka na bebe.
Let's go.
Lulu, tuende kwa reaction ya tatu.
Sasa tunaenda kwenye reaction ya tatu na tunahesabu 1 2 3.
Yep.
Hizi ni ngapi?
3, 2, 1.
Hizi hii. Ah, Rachel, jamani Rachel.
Ha ah. Eh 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 eh. Ah ah. Lulu jamani.
Mpigeni makofi Rachel, mpigeni makofi Rachel.
Jamani Lulu, kwani umeambiwa uwalete wote wawili?
Waache. Kumbatianeni tu.
Mbona faster sana?
Eh, mbona una haraka Lulu vipi? Mbona unavuka vigezo?
Jamani, nina kila sababu kwa sababu kuna kila sababu.
Huyu ndo Golden Girl.
Nina
Huyu ndo Golden Girl.
Huyo ndo Golden Girl.
kila sababu kwa sababu ndio kila sababu ndio maana yake.
Ndo Golden Girl?
Ndio Golden sijui Golden Girl sijui ndio hivi. Ah.
Ndo Golden Girl.
Mr. Right, huyo ndo Golden Girl ambaye ulimuona?
Yale huyu.
Yeah.
Eh?
Rangi hii imenipagawisha kidogo, kwa hiyo acha tu nikubali kwa sababu pia ni mpenzi wa rangi pia hizi.
Eh, huyo ndo Golden Girl uliyemuona toka mara kwanza ukampenda?
Yeah, ndo nilimchagua, hata nilivyochagua hapa nilimchagua yeye.
Mbona kama una sita sita Mr. Right vipi?
No, ndo nilimchagua yeye, hata nilipopita hapa nikamchagua yeye kwa sababu ya rangi.
No. Kwa sababu ya rangi.
Yeah.
Sasa akienda kunawa kama hana hiyo rangi. Utafanyaje?
Bro kama taka mnawishe.
Ah, nimemuuliza Mr. Right mimi.
Kwa hiyo hata kuniambia kwamba ni makeup tu hii.
Ya mambo ya kunawa. Huyu kwa nini anaulizia mambo ya kunawa huyu? Wewe kwa nini unataka kuniharibia mwali wangu?
Mimi nimeuliza Mr. Right amesema mchanganyiko na rangi.
Asa kunawa vinahusiana nini hapa?
Nikasema hivi ikitokea, kwa sababu unajua hata kanisani si wanasemaga utaishi naye kwenye shida na raha, kwenye sijui nini na maradhi na ugonjwa, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Nimemuuliza Mr. Right, ikitokea Garabi, ikitokea Rachel
Kwa hiyo Mr. Right unataka tukamnawishe sasa hivi.
Kwa shida.
amenawa rangi hana hiyo, utampenda hivyo hivyo?
Rangi.
Nyosha mikono yako hivi.
Bro, twende kazi.
Unajua wanasemaga usimwangalie mtu kwa muonekano wa nje bila kujua muonekano wake wa ndani.
Ndio. Ndio.
Yeah. Rachel ni binti mzuri, mrembo, na sitaki nijiveshe kwanza majukumu yale ya kuwa kwamba nilikaa nikatafuta mwanamke, so sikujua mimi kwanza, cha kwanza sipendagi mwanamke ambaye ana tattoo.
Yeah. Ndio. Okay.
Yeah, mwanamke akishakuwa na tattoo mimi yeah. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa hii tattoo kuifanyia mazingira mengine nitaendelea naye.
Yeah.
Kwani Mr. Right wewe naye subiri kwanza, wewe naye usinanilia. Wakati amekaa hapa ulikuwa huioni tattoo alionayo hapa?
Akuiona.
Wapi?
Hapa.
Ilikuwa haionekani, haionekani.
Wapi? Tattoo iko kwenye mkono.
Ilikuwa haionekani. Kamfungua hivi ndo kaona.
Kwa hiyo sikuona.
Yeah. Na bahati mbaya nzuri waga anaonyeshaga tattoo yake. So kwa hiyo nataka kutuambiaje kwamba Rachel arudi tu kwenye podium.
Yaani
Da.
hapana.
Kaka huyo Ami huyo.
Eh? Subiri
Ami
Hapana.
mimi si no.
umenipeperushia ndege wangu.
Subiri kwanza.
Ami umenipeperushia ndege, alikuwa kanyooka huyo Ami.
Subiri kwanza Diva. Daktari subiri. Unajua Garabi, mimi subiri Garabi, wewe subiri Lulu.
Ami alikuwa kanyooka huyo.
Unajua mimi sijawahi kumhoji Garabi, sijawahi kumhoji Mr. Right yoyote, si ndio? Unajua kwa nini nimemuuliza Mr. Right? Kwa sababu ameanza kuwa na mashaka toka Rachel anasogea hapo.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Nikamuuliza mara mbili, ndiye ambaye ulimchagua kama Golden Girl?
Yeah.
Hata kwenye kuongea kwake alikuwa na sita. Sijui unanielewa vizuri?
Yeah.
Ndio maana mwanzoni akakwambiaje mimi, akamwangalia Rachel kwanza akasema ni rangi imenichanganya. Ndio maana nikamuuliza swali. Ikitokea amenawa hiyo rangi hako nayo, utampenda bado hautampenda?
Lakini Rachel
Yeah.
Nilikuwa na maana yangu.
anayo.
No, kwa sababu nilikuwa nataka nipime nijue Mr.
Yeah, yani
Right kweli amempenda au kuna namna ameangalia.
unisikilize si madam, sio kwamba sijampenda, ndio maana nilimfuata pale nikampoint nimempenda. Sawa, na ndio maana nikasema kama kutakuwa na uwezekano mimi na yeye kwamba kama tunaamua kwenda kuwa na mahusiano, so kuna vitu vingine vya kupunguza.
Yes.
Yeah, sawa. Naamini kwamba siongeze, au tunakwenda tunajua tunafanyaje.
Mbele.
Yeah. Kwa hiyo sio kwamba nimemkataa, kwa sababu mwenyewe tena nimevutiwa naye na nimempenda.
Sasa mbona anaondoka hapo hujamzuia asiondoke?
Baada ya hiyo yote tuseme kwamba
Listen, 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 listen. Mnyamwezi, ambacho umekifanya ni kitu sahihi kabisa,
Yeah.
Yes.
Yeah.
wala haujakosea.
Yeah.
Kwenye terms na yani kwenye sheria za hapa haujafanya kosa kabisa.
Condition.
Yeah.
Wewe ulimuona kama first impression.
Yes.
Yeah.
Hata wanawake hawa wanapokuja wanaweza kukuashia taa mara ya kwanza akakukataa baadaye, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa maana wewe una haki kabisa, wala haujakosea.
Yeah.
Yeah.
Haijawa bahati kwako, haijawa bahati kwa Rachel, na hivi ndivyo ambavyo nafasi ya wewe kuwepo hapa inafikia ukingoni.
Yeah.
No, Garabi, lakini hajasema kama amemkataa au hajamkubali.
Tulikuwa na nafasi nzuri.
Yeye amekwambia kwamba alichomuona nacho, amesema anajaribu kutaka kuongea naye wazungumze. Atakuwa kama atakuwa tayari labda kufuta tattoo au utafanyaje, waendelee kwa moja, si ndicho?
Yeah.
Au umemkataa?
Tatu zinavutika siku hizi.
Yani
yaani wewe uko tayari kuondoka naye, kuwa naye au
Of course, yes, nafutika. Yeah. Ndio alichokuwa nakimaanisha.
ni amenivutia kila kitu. Elewa kunivutia kila kitu.
Sawa.
Yes.
Sawa. Na ndio maana nikasema kwamba kama kuna uwezekano wa ya ni
Tukikubaliana.
Sawa.
mambo ya ndani sasa hayo mimi na yeye jinsi ya kuzungumza.
Thank you. Yes, hajasema amemkataa.
Yeah.
Rachel mwenyewe kaondoka.
tayari kuondoka.
Rachel rudi.
Yeah, mimi niko tayari kuondoka na Rachel.
Lulu, peleka mic pale.
Yuko tayari kuondoka na Rachel. Hauko tayari kufuta tattoo?
Je, Rachel, uko tayari kufuta tattoo?
Sasa kama ulijua yani hayo maongezi ya kufuta tattoo ni maongezi ya mimi na wewe ndani, kwa nini uyaongelee hapa?
Yeah. Oh. Kwa sababu yani usingepandisha ile nguo kwa hapa nisingeiona, ningeiona nje ya hapa.
Mimi hapa ukijua sina tattoo, nafika huko na nikuta na tattoo, ina maana ungeniacha au?
Singekuacha. Ndio maana nazungumzia mami. Na ndio maana na David.
All right.
Basi msinuniane, msinune jamani.
Rachel. Rachel.
Yanaongeleka haya.
Rachel.
Rachel, si ni mambo ya kuongea wawili tena jamani. Mbona unaanza kubadilika?
Yanaongeleka.
Rachel, Rachel, uko tayari kufuta tattoo?
Hauko tayari kufuta tattoo?
Yaani tu simtaki tena.
Recho jamani. Mbona unakasirika?
Sikiliza. Hii story imeishia hapa na Mr. Right.
Yeah.
Ndio maana nilitangulia kusema kwamba asante sana kwa time yako. Kuna Mr.
So.
Right mwingine anatakiwa aje apande na time yetu inaisha. Sawa eh?
Okay, okay.
Tulikuwa na wakati mzuri, nikutakie majukumu mema. Utampata Rachel mwingine yule kule ambaye hana tattoo.
Ah, asante.
Sawa eh?
Asante.
Labda una cha kumwambia Rachel wakati unaondoka?
Una lolote?
Kwanza namuomba samahani.
Yeah.
Yeah. Mimi sijamkataa. Mimi sijamkataa. So amejisikia tu vibaya kwa sababu nimetoa kasoro ambazo sio kila mwanaume ambaye anapenda vitu anachokifanya basi asupport. So mimi nilimkubali na nilimpenda, lakini nimemtoa kasoro kwa sababu vitu vile mimi sio vitu vyangu. Na ndio maana unanikuta mimi body, lakini huwezi kukuta tattoo kwenye mwili wangu. Yeah, ndio maana nilimwambia. So kama amejisikia vibaya, samahani sana kwake.
Asante sana bro, asante sana, mpigeni makofi ya Mr. Right.
Okay.
Tumekuwa na time nzuri. Time inakimbia kwelikweli, na kama nilivyokuambia show ya Mr. Right, chochote ambacho kinatokea hapa ni ukweli, ni reality, si ndio?
Reality.
Eh? Ndio maana unaona kuna reaction kama za watu kutaka kulia na vitu vile kama hivyo, na ndio hivyo, maisha ni uhalisia, hakuna kufeki. Kama nyeusi nyeusi, kama nyeupe nyeupe.
No fake zone.
Nyeupe.
Huyu bwana yeye haipendi mabinti wenye tattoo, kitu ambacho nafikiri pia Lulu Diva kimepenya, ukamwonea sana huruma Rachel.
Atajua mwenyewe.
Sio shida zako.
Lulu, kumbe Lulu naye mwanachama.
Mr. Right number 3 yeye anakuja kujaje? Test yake ni ipi? Twende break kwanza, afu tarudi kumuona Mr. Right number 3. Here we go.
ST Bongo, nyumbani kwanza.